Ambaye ana kolabo kadhaa ikiwemo kolabo na H Baba, una kolabo zingine nyingi sana ambazo umefanya na zinafanya vizuri sana, lakini leo tunakuwa Dar es Salaam na tunafanya exclusive kidogo interview mawili matatu kuhusiana na muziki wako na mengi ambayo unaona yanakwenda sasa hivi. Mambo ni aje?
Shwari mzee, kama kawa.
Safi kama kabisa.
Ndio.
Diki kama Diki.
Yes, Dick kama Dick.
Nimesikiza ngoma zako kadhaa, nimeona una maajabu sana kwenye ngoma zako. Kuna ile ngoma ambayo inaitwa Bounce Bounce, Bounce, bonge sana la ngoma ile ndugu.
Bounce. Asante sana, shukrani sana.
Ni ngoma imetoka lini?
Ile ngoma sasa hivi ina mwezi mzima toka itoke. Yeah.
Okay.
Yeah, ni ngoma nimefanya na Bando MC na nilimlipia kutoka Dar es Salaam, maana kipindi hicho alikuwa yupo Dar es Salaam. Ilikuwa mwezi wa saba ule. Mwezi wa saba mwanzoni. Ya, nikamlipia akaja hadi Kigoma na tukafanya audio, tukafanya na video moja kwa moja, afu akarudi. Yes.
Bonge la ngoma mzee.
Shukrani sana. Yeah, bless.
Ni baada ya kuiachia impact yake imekuwaje?
Baada ya kuachia watu wamepokea kwa uzuri zaidi, lakini changamoto imetokea kwenye swala nzima la promotion ya ngoma yenyewe. Ndio maana hata haijaenda sana kwa sababu promotion ni ndogo sana kuliko hata ukubwa wa ngoma wenyewe ulivyo. Yeah, hiyo ndio changamoto kubwa.
Changamoto sana.
Yes.
Okay. Na comment zinakuwaje kwa wasanii wenzako na wanavyokuona, kwa sababu kipaji kama kipo kipo tu.
Yeah, comments zinakuwa good kwa sababu wananiambia kwamba bro, kilichobaki kwako tu ni swala nzima la promotion ya kazi zako, kwa sababu kama ni kuimba tayari ushamaliza. Yupo kwenye soko, yani kwenye soko ambalo wengine wasanii ambao tunawajua TZ wapo. So kinachobaki kwako wewe ni swala nzima la promotion. Kwa focus, pambana, hakikisha kwamba unaingia kwenye soko yeah, ili uweze ku prove kile ambacho ulicho nacho kwa jamii. Yeah.
Lakini KG kuna watu wengi sana kule ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Tukumzia kuna Diamond, kuna Baba Levo, kuna wako wengi wengi sana wanafanya, kuna nani Sunday Mjeda, wako wengi sana wanafanya vizuri sana, Alikiba. Ushirikiano wa wasanii wa Kigoma mnashikana mkono kweli?
Kikweli swala nzima la kushikana mkono mimi silifikirii sana kwa sababu toka nianze kufanya mziki Kigoma sijawahi kushikwa mkono na mtu yoyote. Kikweli Kigoma, wasanii wa Kigoma wana huka ya kukunja. Umeona? Unaweza ukawa unafanya, yani ukiwa tu unajua basi wewe ni mtu wa kutengwa, bali anayepewa nafasi ni yule ambaye ana connection yake, labda kama undugu, labda urafiki, ushikaji, kitu kama hiyo. Hawaangalii anayejua, wanaangalia undugu, hata kama ukiwa hujui, yani connection ndio kila kitu, yani pale Kigoma. Yes.
Kwa ndio asili ya wasanii wa Kigoma kukunja.
Yeah, ndio maana hata muziki wangu mimi ukiangalia kwenye account YouTube yangu kuna ngoma nyingi sana nimefanya na nimewakilisha Kigoma vizuri sana, lakini mwisho wa siku nafasi sina. Yeah, kitu kama hicho.
Kuna namna watu kumface msanii wote brothers, kuna Alikiba, Diamond, kuna Linex, Sunday Mjeda, wengi wengi wapo kule, hakuna Ommy Dimpoz Kigoma ile. Uliwahi kuwa face direct brother, mimi kuna hili na hili.
Unajua kukutana nao ni ngumu sana kwa sababu wapo hapa DSM na wanafanya mishe zao, lakini pia niliwahi kufika hapa mwaka 2019 hadi 2020 nahisi. Niliwahi kupata namba za Blaza Diamond, lakini pia nilipata namba za Baba Levo. Nikawa nawasiliana naye, nikawa namwambia bro, naomba unisupport, mimi pia ni mdogo wako, naomba unisupport. Lakini toka nimetuma SMS kwa Blaza Diamond mpaka leo bado SMS haijawahi kujibiwa. Nipata Diamond, yani nipata namba ambazo ni really toka 2019 bro.
Toka 2019.
Nipata namba za Diamond ambazo ni really kwamba hizi namba, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa na connection na Diamond ambao alikuwa kwenye timu kabisa ya Diamond. Akanambia dogo, wewe unajua unaweza uka prove kitu, unaweza ukafanya kitu. So chukua namba hizi hapa sawa. Mtext huyu mtu anaweza akakusaidia. Nikaamini kwamba Diamond atanisaidia. Lakini nilielewa kwa sababu mpaka leo hii huwezi kuamini namwandikiaga Diamond hawezi kujibu. Kwa sababu gani? I think kwamba atakuwa na mambo mengi sana anayafanya na simu, maybe simu zake, ana simu nyingi sana. Alafu mwisho wa siku labda simu hiyo anayomtestia yeye inakuwa ni ngumu kuweza kujibu, labda imemilikiwa na mtu mwingine hivyo. Mimi naelewa. Umeona, lakini toka ni mtext Diamond, ni mtext Baba Levo mpaka leo bado hakuna mtu anashawahi kunijibu. Mtu pekee ambaye sasa hivi yupo Wasafi ambaye ananijibu ni H Baba. H Baba ni blaza ambayo toka nimemsogelea nikamwomba collab, akanikubalia, tukakubaliana, Tukakubaliana, tukakutana Mwanza vizuri bila usumbufu wa aina yoyote. Mpaka sasa hivi unaweza kuamini tulifanya collab vizuri audio na video, tukamaliza everything na tumemaliza na ngoma nikapost. Yeah, kwa ndo mtu pekee ambaye mimi nawasiliana kwamba ambaye yupo Wasafi nawasiliana naye vizuri. Ambaye ananijibu SMS yangu, namwandikia, nampigia simu anapokea, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi so far unajisimamia mwenyewe ama ni nani anakusimamia?
Mpaka sasa hivi nipo chini ya uongozi wa Zari. Zari ndo bosi wangu, na nafikiri kwa sasa hivi mambo kwa sababu hapo awali kikweli nilikuwa nipo mwenyewe. Ndio maana kidogo mambo yalikuwa kidogo hayaendi. Yaani sasa nilikuwa sina ile wanaita plan control ile, umeona? Kwa nilikuwa sina mtu wa kuniambia kwamba nenda hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya kile, utafika mbali. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, nimeingia kwenye swala nzima la kuongozwa na mtu au na watu au na timu, kitu kama yeah, mtu mwenye wadhifa mjini, yes.
Tena mtu mwenye wazifa mjini. Okay.
Yeah.
Okay. So unajiona wapi sasa? Ushaanza kufanya interview na kitu changamoto kubwa ilikuwa ni hii. Unajiona wapi sasa?
Sasa hivi najiona nipo sokoni. Nipo kwenye market kwa sababu nilikuwa bado sijapata fursa ya kuweza kuingia kwenye market, muziki wangu kuingia kwenye market na kuweza kusikilizwa na Watanzania. Lakini na imani Watanzania wakinisikiliza, wakinisupport, hawatojutia sana kuweza kunisikiliza kwa sababu mimi pia na madini ambayo yako tofauti, mazuri, sina ngoma mbaya. Na kuhakikishia ukiingia YouTube channel yangu ambayo ni DECKY Real, utakuta ngoma zote zimenyooka. Yes. Yeah.
Okay, ni msanii gani ambaye anakuumiza kichwa ukimwangalia?
Ni wengi ambao wananiumiza kichwa ukizingatia kwamba ma legend aliwapo
Hizi level zenu.
level zetu. Wapo akina Dayo, akina Kusa, akina Dawei ambaye amesajiliwa na sasa hivi nahisi atakuwa yupo kwenye label, record label ya Next Level Music.
Dayo.
Yupo pia Mac Voice. Yeah, hao ni wasanii ambao wananipa challenge kubwa sana kwa sababu wanafanya vizuri. Yes.
Okay. Okay. So kuna collab yoyote inakuja na wasanii hao?
Wasanii hao niliwataja bado sijaandaa collab, bali nimeanzia juu. Yeah, nimeanzia juu.
Umeanza.
Nimeanza, nafikiri nipo kwenye collaboration. Sasa hivi mimi na management yangu tupo kwenye collaboration na Alikiba. Lakini pia
Kuna collab na Alikiba inakuja?
yes, ipo. Yeah. Tupo kwenye makubaliano, nafikiri tukikubaliana vizuri, Alikiba ni mtu ambaye yupo ni blaza ambaye yupo social. Social ina maana kwamba ni mtu ambaye anapokea, anamjali mdogo, anamjali mkubwa. So haangalii nafasi alionayo bali anaangalia kusaidia. So mimi na imani kubwa kwamba nitakwenda kufanya collab na Alikiba soon as possible. Nafikiri mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tumeanza process za kumaliza kila kitu. Lakini pia na collab na msanii kutoka Nigeria. Yeah, Patoranking. Yes. Kwa hiyo pia management yangu ina mazungumzo, ipo kwenye mazungumzo na uongozi wa Patoranking.
Okay.
Yeah.
Kazi ya Zari hiyo. Okay, tunaendelea sasa. Hii kwenye Alikiba hapa wewe mwenyewe ndio ulimface ama ilikuwaje?
Amna, Alikiba sijamface mimi, bali ni uongozi wangu ndio ulimface Alikiba. Bali mimi nipewa tu taarifa kwamba kwa sababu mimi ni ndoto yangu kubwa sana. Toka nilivyokuwa mtoto, Alikiba ni toka 2005 ile, sijui 2005 sijui 2006 ile Alikiba ameanza Cinderella. Mimi namfuatilia ngoma zake mpaka leo. Kwa mimi ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba, anafanya vizuri mpaka leo na ndio maana anaitwa King. So nilieleza hisia zangu mbele ya management yangu, walinielewa, wakaniambia basi sisi tutaangalia namna gani ya kuweza kuongea na Alikiba. Lakini namshukuru Mungu wapo kwenye maongezi sasa hivi na maongezi yanaenda vizuri. Kwa muda si mrefu tunaweza tukaachia kitu.
Okay.
Yeah.
So Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wamekuinspire.
Yeah, of course. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wameni-inspire sana. Wamenifanya kwamba ni kwa sababu unajua ile mtu akitoa track wewe unajifunza. Unakuwa unaimba ile track. Kwa ni wasanii ambao pia wamenifundisha, wamenipa mimi hamasa ya kuweza kuingia kwenye industry ya muziki. Tukiangalia umbali tu na kipaji, lakini pia Alikiba ni msanii ambaye amenifanya mimi niweze kuingia kwenye industry ya muziki. Yes.
Okay. Ngoma yake gani ambayo kwako ni bora ya wakati wote?
Ngoma kubwa ambayo Alikiba bora wakati wote, Cinderella.
Bora ya wakati wote.
Ni ngoma ambayo haijawahi hata ku expire toka alivyotoa mpaka leo hii.
Ulikuwa unaifanyia fanyia mazoezi nini?
Sana. Mimi nilikuwa naijua, yani nilikuwa naijua kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Sasa hivi umeisahau.
Sasa hivi kuna baadhi ya verse nimesahau kwa sababu Alikiba ameshatoa ngoma nyingi sana. Ukizingatia hata hii kwenye hii albamu yake ametoa siku hizi, kuna ngoma kali zote, takriban ngoma zote ni kali. So unakuta sasa unaachana ile pale, unaanza kufocus na albamu yake sasa. Nikariri hii ngoma, nikariri hii hapa, nikariri hapa, ya kitu kama hicho.
So unakariri kabisa ngoma zake zote.
Mimi nilikuwa nakariri ngoma zote za Alikiba kwa sababu gani? Ni msanii ambaye nilikuwa nampenda sana.
Ngoma zote.
Yes. Na sio tu Alikiba, hata Mondi nilikuwa nakariri ngoma zake zote.
Yaani kabisa unaamua.
Ninaamua naandika, anaimba hapo kwenye simu, mimi naandika, afu nafanya mazoezi. Ndio ilikuwa kazi yangu. So baada ya hapo imefika sasa stage ya mimi pia kuandika mambo yangu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kufocus na nyimbo za Alikiba. Nasikiliza, Alikiba ametoa track. Namsikiliza, blaza amefanya vizuri. Basi ngoja na mimi niandike ngoma ambayo itaingia kwenye soko pia kama yeye. Yeah. Kwa sababu na focus na ngoma zangu, na focus na uandishi wangu, hivyo yani. Yes.
So una lipi la kuambia sasa mashabiki wako wa muziki ambao tunajua wapo, ni namna tu muda na wakati ambao ni sahihi ndo unasubiriwa?
Nachoweza kuambia mashabiki zangu ni kwamba wasubiri kazi nzuri kutoka kwa Decky Real, waendelee kunisupport, waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu Decky Real, YouTube Dickson Real, Instagram na kwingine kote itakuwa ni Decky Real. Decky, watu wanaandika Decky Real vibaya. Unajua wanaandika DI kitu kama hicho. So Decky Real iandikwe DI, Decky Real inaandikwa D E ya Kiingereza ambayo ndo A. Umeona? C K Y. Alafu Real inaandikwa R E A L. Kwa waendelee kunifuatilia kwenye social media zangu, watapata update nyingi sana kuhusiana na project zangu ambazo zinakuja. Ni nyingi sana, ni kubwa. Nafikiri kila nilichokiongea hapa nafikiri kitatimia kuhusiana na swala zima la collab na vigogo hawa wawili. Yes.
Shukrani sana.
Anawashukuru pia.